Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wamekutana na mikasa tofauti katika maisha yao, lakini mikasa hii pia sio ya kawaida, ilikuwa ina ugumu fulani ambayo mpaka leo hawezi wakaisahau. Leo niko na dada hapa, dada ambaye sasa hivi ni mtu mzima, miaka yake ni kama 36 huko na kuendelea. Ni mtu ambaye yeye alikuwa anafanya biashara, lakini katika kufanya biashara kule ikafika hatua akaamua aingie kule kuongeza nguvu zaidi ili aweze kufanikiwa kwenye biashara. Kwa hiyo mwishoni kule akakuta amefanya vitu vingine kidogo vilikuwa sio vya kawaida. Kwa hiyo niko naye hapa, tunazungumza naye leo. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hapa ni Mtwara sehemu gani?
Lukuledi.
Lukuledi. Lukuledi iko ndani ya wilaya gani?
Ya Masasi.
Masasi. Kwanza kabisa tuanze kufahamu maisha pale nyumbani, namna ulivyosoma kuanzia primary, sekondari, pengine kama ulifika chuo pia.
Ndiyo, nilisoma shule ya msingi Morogoro, shule ambayo inaitwa Mchikichini. Nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba. Nilipomaliza nikafanikiwa kufaulu, nikaenda kusoma Moshi, Tarakea. Nikasoma mpaka form 4. Baada ya kumaliza form 4 nika apply chuo kwa sababu matokeo ya form 4 hayakuwa mazuri. Nika apply chuo ambacho nilisoma Uyole, Mbeya huko. Nilipomaliza chuo nikarudi nyumbani Mtwara. Baada ya kurudi nyumbani Mtwara, maisha yakawa kidogo yako tofauti ambayo nilikuwa naishi chuo. Ikabidi mimi nianze kufanya biashara ndogo ndogo. Nikaongea na ndugu zangu wakanipa mtaji kidogo. Nikafungua duka la vipodozi. Nikaanza kufanya pale biashara. Haikuwa nzuri sana, lakini kidogo nilikuwa napata ya kusogeza maisha. Baada ya hapo nikakutana na rafiki yangu mmoja, akaniambia mimi nachukulia bidhaa zangu Dar es Salaam, twende na wewe.
Kabla ya hapo, biashara yako kwa ukubwa wake ilikuwa ni kama kiasi gani? Capital yake?
Capital yake nilikuwa na kama 300,000.
300,000.
Ndio.
Haya, ulivyokutana na rafiki yako ambaye yeye mzigo kwanza ulikuwa unachukua wapi?
Nilikuwa nachukulia kule kule Mtwara duka kubwa. Ndio nilikuwa nachukua pale, nafanya biashara yangu. Baada ya kuwa nachukua nikakutana na huyo rafiki yangu huyo. Ndio akaniambia mimi biashara nachukua Dar, ziko tofauti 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 na huku Mtwara. Twende. Ndio nikaondoka naye akaja kunionyesha Dar es Salaam kwa anakochukua yeye biashara yake. Ndio na mimi nikaanza kuchukua biashara huku Dar, nachukua Dar napeleka Mtwara, nachukua Dar napeleka Mtwara.
Maendeleo ya duka lako la vipodozi yalikuwaje?
Yalikuwa kidogo angalau baada ya kujichanganya kuchukua biashara Dar kupeleka Mtwara kidogo iliongezeka, lakini sio kubwa, lakini kwa binafsi mwenyewe nilikuwa nimeridhika nayo. Nikawa nachukua hivyo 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 hivyo. Siku ninavyozidi kwenda biashara yangu ikayumba kidogo.
Iliyumba?
Iliyumba kidogo.
Nini kilifanya iyumbe?
Kwa sababu nilikuwa nachukua hela pale pale nafanya mahitaji ya nyumbani. Mtaji ukawa umepungua kidogo. Siku zilivyozidi kwenda nikawa bado nachukua biashara Dar es Salaam. Nikakutana na watu wafanya biashara tofauti tofauti ambao nao wanafanya biashara hiyo hiyo kama mimi. Wakawa wamenipa changamoto. Kunipa ile changamoto, nikarudi Mtwara, nikaomba tena ndugu zangu waniongezee mtaji. Walikataa. Ikabidi mwenyewe nipambane hivyo hivyo mpaka nikaja kukutana na mtu mkubwa ambaye alikuwa anachukua biashara China.
Huyo mtu mkubwa alikuwa anachukua biashara China?
Ndiyo, alikuwa anachukua biashara China, analeta Dar es Salaam.
Biashara gani ambayo alikuwa analeta Dar es Salaam anatoa China?
Alikuwa anachukua vipodozi na vitenge. Nilivyokutana naye,
Niambie kwanza mazingira ya mlivyokutana naye. Ilikuwaje? Mlikutana wapi?
Tulikutana Dar es Salaam ambapo huyu rafiki yangu ambaye ndo alinitoa Mtwara kunileta Dar es Salaam, yeye ndo anachukua biashara kwa huyo mtu. Ndo akaniunganisha naye, akasema mimi nachukua biashara ya huyu ni nzuri na wewe jiunge, huo unachukua kwa huyu dada. Nikamwambia sawa. Nikawa nachukua biashara napeleka tena Mtwara. Peleka hivyo hivyo, siku zinazidi kwenda. Sasa nikawa najiuliza mbona mwenzangu anafanikiwa sana, huyu dada anachukua biashara China analeta huku, na mimi nikatamani niwe kama yeye. Siku zilivyozidi kwenda, nikaweka urafiki na yule dada. Nikamwambia na mimi natamani Kwenda China kuchukua hizo biashara huko. Yule dada akaniambia utaweza? Na mtaji wako kwa bei gani ambao unao wewe? Nikamwambia, akaniambia mtaji wako bado, endelea kukomaa. Nikaendelea na urafiki ukawa unazidi kukua na yule dada. Kwa hiyo nikaacha urafiki na yule ambaye ninaunganisha naye, nikawa nimebezi kwa huyu dada mwingine huko.
Bosi.
Kwa bosi ambaye anachukua biashara China, ndo anatuletea huku Dar es Salaam. Urafiki ulivyozidi, nikamuuliza hapa Dar es Salaam una nyumba? Akaniambia yeye nina nyumba karibu nyumbani kwangu. Kweli akanipeleka nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake mazingira kwa pale ni mazuri, nikayatamani na mimi niwe vile. Nikamuuliza umewezaje wezaje, ulianza na mtaji shilingi ngapi? Alicheka. Nikamwambia mbona unanicheka wakati nimekuuliza swali? Akaniambia nitakwambia tu muda mwafaka hujafika. Basi nikaendelea naye kwenye biashara hivyo hivyo. Nikamuuliza tena siku nyingine, nikamwambia natamani kuwa kama wewe. Akaniambia je, nikikwambia utaweza kufanya hiko kitu ili wewe kama mimi? Nikamwambia ndio. Basi akaniambia jiandae, nitakufuata nikulete China. Nikamwambia sawa. Nikawaaga ndugu zangu, nikamwambia naenda China kuchukua mzigo. Wakaniambia utaweza, mbona mtaji wako sio mkubwa sana? Ndugu zangu wakanipa baraka pale, nikaenda na yule dada China.
Kabla ya hapo hamja kwenda China, mara nyingi watu wenye pesa kidogo kuunga urafiki na watu wa kawaida ni wa chini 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 yao kidogo inakuwaga ni ngumu. Wewe ni nini ambacho ulikuwa nacho ulichomshawishi zaidi mpaka ikatokea mkawa rafiki?
Ucheshi wangu na juhudi zangu za kufanya biashara na kumsumbua sumbua, kuanza kumuuliza maswali, wewe umefanikiwaje na mimi ni mwanamke mwenzako, kumpa yale maneno mazuri mazuri, kumconvince ili awe karibu na mimi na kunielewa. Ndio nilifanya hivyo jitihada hizo zote na akanielewa.
Mpaka kufikia hatua ya anakukaribisha nyumbani kwake, manake ameshakuamini kwenye hatua ya kwanza. Ili kuchukua muda gani pale toka umefahamiana naye siku ya kwanza mpaka ikafikia hatua sasa ile siku anakukaribisha nyumbani? Ilikuwa imepita muda gani hapo?
Ilipita kama mwaka mmoja na nusu.
Baada ya sasa mmefikia hatua ya kwenda China, ilikuwaje? Kwenda China?
Aliniambia twende ukaangalie mazingira ninayochukua mimi mzigo, kama na wewe utaweza. Akanipeleka mara ya kwanza, ilikuwa vigumu sana kwa mazingira ya kule.
Kwa gharama ya nani ulienda China kama mtaji wako ulikuwa mdogo?
Kwa gharama yake yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe?
Ndio. Alikuwa kama amenidhamini. Aliniambia utakapofanikiwa utanilipa. Nikamwambia nisipofanikiwa itakuweje? Akaniambia usikate tamaa mapema na usiseme nitashindwa, sema nitaweza. Nikamwambia sawa. Tukaenda mara kwanza, nikachukua mzigo, nikaja nao Dar es Salaam. Nikaongezea na mwingine ambao nilikuwa nimeweka order kabla sijaenda China, nikachukua nikaenda nao Mtwara. Nashukuru nilipofika Mtwara ile biashara watu wakaipenda zaidi, nikapata wateja wengi.
Pale wakati umefika kule China ukachukua mzigo kuja nao huku, hela yake pia ilikuwa ni ya kwake hiyo ya mzigo wote au ilikuwa ni ya kwako?
Ya kwangu mimi ilikuwa kidogo, yeye akaniongezea.
Huyo alikuamini.
Ndio.
Haya, baada ya kuchukua mzigo na kuleta Mtwara, watu wakapenda hiyo biashara. Nini kiliendelea hapo?
Nilipata wateja wengi, wengi sana. Na mimi nikawa nimefurahia kile kitendo cha kupata wateja wengi. Nikamwambia dadangu nashukuru nimepata wateja wengi, kwa hiyo nisaidie nizidi kupata wateja wengi zaidi. Akaniambia sasa inabidi mtaji wako uongeze, usiupunguze. Nikamwambia sawa. Akaniambia utaweza kwenda mwenyewe China? Nikamwambia yeye. Akasema nakupa mtihani, safari utaenda mwenyewe. Nikamwambia sawa. Kweli nikaenda mara tatu China, nikafanikiwa kuchukua mzigo, nikarudi. Akaniambia kweli umefanikiwa na unataka kufanikiwa zaidi. Nikamwambia basi niambie siri ya mafanikio yako zaidi, wewe uliofanikiwa sana, ukawa na maduka mengi na ukawa unasupply vitu kwa wateja wengine. Akaniambia una haraka sana, nitakwambia. Nikamwambia na maana uniamini siku zote hizo tulizokaa tulizofahamiana. Akaniambia nakuamini, ila ipo siku tu nitakwambia. Siku nipo kwenye duka langu, akanipigia simu. Njoo nyumbani. Nikamwambia sawa. Baada ya kufunga duka nitakuja. Kweli baada ya kufunga duka nikaenda nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake akaniambia unaona hii nyumba yangu hii?
Nyumba yangu ina siri sana. Nikamwambia siri gani? Akaniambia njoo. Akaniambia unaona kile chumba pale kilichofungwa? Nikamwambia nimeona. Akaniambia kile chumba naingia mimi tu. Nikashtuka. Nikamwambia mbona unakaa na hapa na watu, ina maana wafungue kile chumba? Akaniambia hamna mtu anayefungua kile chumba. Nikamwambia kina nini? Akaniambia twende. Tukarudi tena sebuleni tukakaa. Akaniambia kitu ninachokuambia una ujasiri? Nikamwambia ndio. Akaniambia kile chumba nimemtoa mamangu mzazi ndio yuko mule, ndio maana unaona utajiri wote. Kwa kweli nilishusha pumzi na nilichoka sana sana sana.
Kwa nini ulichoka na ulishusha pumzi?
Nilichoka kwa sababu sikutegemea kama angeniambia kitu kile, yani kapata ule utajiri kwa kumtoa mama yake mzazi. Sikutegemea. Nilikaa kama nusu saa kimya. Akaniita jina langu mara tatu. Sikuweza kuitika kwa sababu nilikuwa na mawazo mbali, yani sikutegemea kuniambia kitu kama kile. Akanishika bega. Nikashtuka. Kushtuka akaniambia vipi, mbona nimekuambia hivyo umeshtuka? Nikamwambia naomba maji ya kunywa. Akanipa maji ya kunywa. Nilivyokunywa nikamwambia kwa leo naomba niende. Akaniambia kwa nini nimekuambia tu hivyo habari hizo, unataka kwenda? Wewe unataka utajiri na umfanye biashara mkubwa? Nikamwambia ndio, lakini sikutegemea kama utaniambia habari hizo. Akaniambia basi ninachokuomba usimwambie mtu yoyote, nakuamini. Nikamwambia sawa. Akanisindikiza nikarudi nyumbani kwangu. Sikuweza kulala kwa kweli. Nikawa nafikiria sana sana sana.
Sasa kuna vitu hapo vinanipa ukakasi kidogo, na kwa sababu huyu mtu ni rafiki yako, sawa? Imekuwaje imefikia hatua sasa akakupa siri yake? Siri tena yenyewe ni ile ambayo amemtoa mamake, kitu kimoja kikubwa sana. Yaani mtu hata kama anakifanya hatamani mtu mwingine ajue. Kwako wewe ilikuwaje mpaka akakwambia hivyo?
Aliniambia hivyo kwa sababu nilikuwa namsumbua sana, naambia na mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa kama wewe, nataka niwe tajiri kama wewe.
Ni hivyo tu ndio vilivyofanya akuamini zaidi au kuna vitu vingine?
Ni hivyo tu kwa sababu aliona nina kiu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ni hicho.
Okay, sawa. Sasa biashara ulikuwa unaifanyia Mtwara. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa anaenda China, analeta bidhaa, anazileta Dar es Salaam au ni nani? Ni Mtwara.
Dar es Salaam.
Yeye anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Dar es Salaam.
Kuna muda ulisema alikupigia simu ukaenda kwake. Ni ulitoka Mtwara ukaenda Dar pia?
Mimi alinipigia simu. Alipokuwa ameleta biashara hiyo. Akaniambia nishaleta mzigo. Kwa nilivyokuja kuchukua mzigo ndo akanikaribisha nyumbani kwake kabla ya kurudi Mtwara.
Ulisema kwamba rafiki yako alikupigia simu ambako ulikuwa upo dukani ukaenda kwake. Rafiki yako umeniambia anakaa Dar. Ilikuwaje? Na maana yeye ulitoka Mtwara kwenda mpaka kwake Dar au ulitokea wapi?
Nilitokea Dar es Salaam kwa sababu nilipokuwa nafanya biashara ilibidi nihamie Dar es Salaam, niwe na chumba Dar es Salaam. Kwa nilivyokuwa na chumba Dar es Salaam nikawa na maduka mengine, kwa hiyo ikawa rahisi mimi na yeye kuonana nyumbani kwake.
Baada ya hapo nini sasa kilifuata baada ya kuwa umetoka sasa ukaenda kulala? Uliniambia pale usiku uliwaza sana ukafikiria nini kiliendelea?
Nilivyokuwa nawaza, yule rafiki yangu alinipigia simu. Kunipigia simu akaniambia yeye yupo njiani anakuja nyumbani kwangu. Nikajiuliza anakuja kufanya nini nyumbani kwangu? Basi nikamsubiria mpaka alipofika pale nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwangu nikamfungulia, akafunga yeye mlango na funguo akachomoa. Alipochomoa funguo nikamwambia vipi, mbona umechomoa funguo yangu? Akaniambia kaa chini. Nikawa nimekaa chini. Akaniambia nimekuambia kitu ambacho ni siri yangu kubwa sana, sijawahi kumwambia mtu, lakini wewe nimekuambia. Sasa ninachokuambia hii siri ukimwambia mtu na kuua. Nikashtuka. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia mimi nimemtoa mamangu mzazi na wewe ndio unajua hiyo siri. Wewe unaniambia unataka utajiri. Kwa nini nilivyokuambia hivyo? Ukawa umeshtuka na ukarudi nyumbani kwako kwa nini? Mimi nikisikia kwa mtu napoteza maisha yako na kuua. Hofu ilizidi kuingia moyoni mwangu. Na jasho lilinitoka. Nikakaa chini na yeye nikamwambia kaa chini. Nikamwambia sawa, hutosikia kwa mtu yoyote kama nitamwambia habari hizo, utajiri wako umemtoa mama yako mzazi. Akaniambia ndio hivyo.
Je, wewe umefikiria nini? Nikamwambia nipe muda. Akaniambia nakupa muda wa wiki moja unipe jibu, kwa sababu nataka niende China nikachukue mzigo. Nikamwambia sawa. Kweli nipo dukani kwangu, kesho yake nipo dukani kwangu nikawa bado nafikiria. Ghafla yule rafiki yangu akaja pale pale dukani kwangu. Kuja akaniambia hebu angalia kiduka chako. Unachukua mzigo China lakini biashara yako haijakomaa kama yangu. Wewe unataka utajiri? Nikamwambia ndio nataka utajiri. Akaniambia basi twende nikupeleke ukafuate huo utajiri. Nikamwambia bado sijafanya maamuzi. Akaniambia hujafanya bado maamuzi, lakini kumbuka mimi nishakwambia siri yangu kubwa na wewe inabidi ufanye hivyo hivyo.
Ili wote muwe sawa au mtunziane siri au vipi?
Ndio, ili wote tutunziane siri, kwa sababu yeye kaniambia kitu kizito. Nikamwambia sawa, huyo mtaalamu yuko sehemu gani?
Ukakubali?
Ndio, ilibidi nikubali kwa sababu aliniambia nisipofanya hivyo na mimi ataniua kwa sababu najua siri yake. Na watu nipeleka tena huku kuchukua mzigo wataenda kuharibu kwa watu ambao wanachukua mzigo.
Hiyo kukua sio pengine labda alikuwa anakutisha tu au?
Hamna, alikuwa anamaanisha kweli. Sasa nilipokuja kupata hofu pale aliponiambia naenda China kule kuharibu kwa wale watu ambao wanachukua mimi mzigo. Pale ndo nilipata hofu. Nikasema sawa, nimekubali. Akaniambia ndio, kwa sababu nimekupa siri yangu kubwa, ukikataa na mimi ndo nimekupeleka kukabidhisha kwa wale watu wa China, nitakublock, utakuwa uende kuchukua tena mzigo kule, utarudi kwa maisha yako ya chini. Nikamwambia sawa rafiki yangu, usifanye hivyo, tuko pamoja. Basi akaniambia siku ya Jumatano nakuja kufuata twende Kigoma. Huko Kigoma ndo kuna mtaalamu wake huyo ambaye alimsaidia akawa tajiri. Siku ya Jumatano ilipofika kweli akaja akanipitia, tukaondoka.